Wa viti maalum Stella Ikupa amekabidhi kitanda maalum cha kujifungulia kina mama wajawazito pamoja na baiskeli ya magurudumu matatu, huku akikumbusha serikali kutekeleza agizo la ujenzi wa wodi maalum za wajawazito katika kila zahanati, vituo vya afya na hospitali. Hamisi Suleiman anaripoti.
Nashukuru kwa mbunge wa kutuletea kitanda cha kujifungulia kwa ajili ya walemavu.
Akizungumza muda mfupi baada ya kukabidhi msaada huo katika kituo cha afya cha Buguruni Mnyamani, amesema ujenzi wa wodi hizo maalum za kujifungulia wanawake walemavu ni muhimu kwa kuwa kina mama hao wanahitaji mazingira tofauti na yaliyopo.
Hili kwanza, wanahitaji usiri kuliko wanawake wengine. Wanawake wote tunahitaji usiri wakati wa kujifungua, lakini wanawake wenye ulemavu wanahitaji usiri zaidi. Sambamba na hilo, miundombinu, mfano vyoo. Mwanamke mwenye ulemavu, tuchukulie mlemavu wa viungo, ametoka kujifungua, aanze kutoka kufata choo, choo kile kinatumika na watu wote. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mazingira yale yanakuwa sio rafiki kwake. Ndio maana nimeendelea kuiomba serikali kwamba iko haja ya kutenga vyumba maalum vya kujifungulia wanawake wenye ulemavu.
Sema Amana inakuwa na mambo mengi, watu wengi au wadau wengi wanafikia pale, lakini yeye kama mkazi wa huku na mimi pia tukasema leo hiki kidogo kilichopo basi tupeleke na Mnyamani kwenye kituo chetu cha afya cha Mnyamani.
Mganga mkuu wa jiji la Dar es Salaam Dr. Elizabeth Nyema, pamoja na kushukuru msaada huo, pia akawahakikishia wabunge hao kufuatilia utekelezaji wa ujenzi wa wodi hizo za kujifungulia wanawake wenye ulemavu.
Sisi sasa kama watekelezaji na pia tunatekeleza ilani ya chama, tutahakikisha tunatenga hivi vyumba ambavyo vitakuwa rafiki sana kwa walemavu kwa ajili ya kujifungua, na tunaamini kabisa walemavu wanahitaji privacy au eneo ambalo ni salama sana kwao, na hawahitaji pia kutembea umbali mrefu kama ambavyo wodi zetu tunavyozijenga. Kwa tumelipokea kwa ajili ya utekelezaji, na nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba tunakwenda kulitekeleza.
Tunahitaji vifaa kwa ajili ya kupumulia, tunahitaji vifaa kwa ajili ya kunawia mikono. Sasa hivi tuna janga la Ebola, kwa hiyo tukiletewa vifaa kwa ajili ya kuzuia maambukizi ya Ebola, vitanda vya kuzalia, viti kama hivi, vyote tunavihitaji kwa kweli, kwa sababu bado tuna mahitaji makubwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.